Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu wote ambao tunaosikilizana. Nataka nimwombe Mungu kwanza, alafu ili niweze kuzungumzia mambo mengine ya kuongezea baada ya kuwa nimepokea maono yale ya kuhusu kupigwa kwa Tanzania na namna toba pia ambavyo inaweza ikafanyika. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana kwa ujumbe huu ambao Bwana ni wewe unayezidi kunituma Bwana ili kuzidi kuzungumza haya. Karibu Bwana uzungumze na watu wako. Nafunga malango ya kuzimu, nafunga mishale ya giza, haina mamlaka juu yetu. Napiga kila kazi za giza, hazina mamlaka katikati yetu. Asante Bwana Yesu, sema nasi Bwana kwa Roho yako Mtakatifu, kwa kuwa Bwana tuko tayari kusikia. Asante Mungu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Nitazungumzia kuhusu toba ya taifa. Maana wengi wanakuwa wanasikia toba ya taifa, toba ya taifa. Wengi wetu tunashindwa hata kuelewa kwamba ni kipi sasa, yani kinafanyika nini hasa. Maana mwingine anaweza kasikia toba na asielewe nini maana ya toba. Nazungumzia sasa toba ya taifa. Na kuna andiko wengi wamekuwa wakilitumia mara nyingi sana. Nakumbuka hata rais wetu aliyefariki Dr. John Pombe Magufuli aliweza kutumia andiko hili pia. Tuangalie Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 14. Maandiko yanasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Anasema watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Unajua waitwao ni wengi sana. Waitwao ni wengi sana, lakini wateule ni wachache. Ndio maana unaweza ukaona hata kwenye mambo ya michezo wanaweza kateuliwa wengi, lakini wanaokwenda kushinda ni wachache. Sasa unaposikia neno toba au kutubu, unatubu nini sasa? Unajua, ngoja nikueleze. Hapa kinachozungumziwa ni kuhusu maovu, machafuko yaliyoko ndani ya taifa, katika ngazi zote, katika sekta zote mbalimbali. Yaani kuanzia rais, viongozi wote, wabunge, mawaziri, iwe ni wafanyakazi wa serikalini, iwe wakulima, wafanyakazi wa kawaida, wote kwa pamoja, yani wale raia ambao wako ndani ya taifa fulani, ndani ya nchi fulani, ndio wanaokuwa wanahusika, ni wote kwa pamoja. Kwa hiyo kuanzia moja moja baada ya mwingine anaangalia maisha yake. Kama wako wavuta bange, mjue Mungu anachukizwa na bange. Na mwingine anasema Mungu si ndiye aliyeumba miti ile? Sasa kama Mungu ndiye aliyeumba miti, sasa tunatumia miti aliyoumba Mungu. Elewa hivi, bange ni mazao yaliyotokana na laana. Baada ya kuwa Adamu na Hawa wamefanya dhambi kwenye bustani ya Edeni, Mungu alisema kwa ajili yenu ardhi nayo imelaaniwa kwa ajili yenu. Baada ya kuwa ardhi imelaaniwa, bange zilianza kuota ili watu wanapotumia wazidi kuhangaishwa, kwa sababu Mungu ashatamka laana, ili mpaka watu sasa waharibiwe na ile laana. Sasa sigara hizi unapovuta zinaharibu mapafu, ndio maana zimeandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini mbona bado mnaziuza? Kwa nini mpaka serikali inatambua kwamba tobacco, hii tumbaku na mabodi ya tumbaku yapo, na ndio zinazidi kuharibu, zinazidi kuchangia kuharibu mapafu ya watu. Maanake toba lazima na vitu hivi viachwe pia. Pombe nazo, pombe zinavuruga hata akili za watu. Ni lazima hata katika ngazi tofauti za serikali, mambo ya pombe, ulevi, Mungu anachukizwa na ulevi. Kwa hiyo tunapokuwa tunasemea toba, tuweze kujua tunatubu nini. Sio kwamba toba tu alafu unasema unatubu alafu bado unarudia yale yale. Kutubu ni kugeuka. Kutubu ulikuwa unaenda mashariki, sasa unageuka unaenda magharibi. Ndio maana ya kutubu. Maana yake unaacha kufanya zile kazi mbovu. Mungu anasema sisi ni miili yetu sisi ni mahekalu ya Mungu. Kama ni mahekalu ya Mungu, mtu anapoharibu hekalu la Mungu ambalo ni mwili huu, Mungu anamharibu. Hebu angalia vizuri Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Au hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Unaona? Sasa sigara inaua mapafu ambayo Mungu aliyatengeneza. Ile sigara inaua mapafu, Mungu anaweka hasira kwa mtu aliyeharibu vitu vya kimungu. Sasa wewe unayesimamia mambo ya tumbaku, unachochea watu wazidi kuharibiwa. Haya, watu wanaofanya mambo ya ushoga. Tanzania ushoga upo. Sio kwamba hakuna ushoga, upo. Vitu hivi ndio vilisababisha Mungu akapiga Sodoma na Gomora pia. Ndio maana unaposikia habari ya toba, unajijua ulikuwa unafanya ushoga na kuongoza sala ya toba leo. Achana na kazi hiyo. Mungu anachukia. Haya, kuna wengine unakuta labda wamejiunga Freemason. Wanaenda kwa waganga kwa mambo ya mitambiko. Yale mambo yale watakuomba hata utoe kafara. Hapa napoongea yamkini wako watu mnaojijua kwamba ninyi huwaga mnafanya vitu hivyo. Ikiwa labda mnatoa kafara, japo sina ushahidi kwenu, lakini ninyi mnaonisikia ndio mnaweza kuwa mnajijua, kwa sababu mambo ya ovyo yapo. Si mnakutaka watu mara wameuliwa, mara mwingine kachinjwa kaatwa pale. Sasa na ndio maana kwenye vyombo vya habari mbalimbali unakuta kuna matukio mengi mpaka yanatisha. Mwingine kamkatakata mtu mapanga, yamkini wengine ndio wanatoa kafara kwa design hizo. Damu zinamwagika nyingi sana. Mungu vinamchukiza vitu hivi. Hizi dhambi zinamchukiza Mungu. Watu hawamtafuti Mungu sasa, lakini wanafanya mambo yao wenyewe. Hivi wewe uliyezaliwa hapa sasa hivi, hivi kwenye dunia hii kuna kitu ambacho wewe ulikiumba? Wewe unasema sasa hivi mimi ni superstar. Ninyi mnaoimba hata hii muziki ya bongo hii. Mimi mwenyewe niko kama mwanamuziki wa bongo. Hizi bongo niliziacha. Wewe unasema mimi ni superstar. Wewe ni superstar. Subiri ukija ukafa. Alafu unasema sinaimba ni kipaji alinipa Mungu. Mungu alikupa kipaji uzidi kuimba nyimbo za kuchochea dhambi. Unachochea sijui mkamate mtu huku chini, mshike huku sijui kiuno. Maana unahamasisha dhambi. Mwanamuziki unaimba nyimbo za bongo flava, ukifa unaenda motoni kwa sababu zile nyimbo zinachochea dhambi. Zile nyimbo zinazidi kuhamasisha watu wakae kwenye dhambi. Hazifanyi watu waache dhambi, bali zinawafanya watu watende dhambi. Kwa unaposikia toba, hata wewe unayesema unaimba nyimbo za bongo, hata kama zinakupa faida kiasi gani, hizo nyimbo zitakupeleka jehanamu ya moto. Kutubu ni kuacha vitu hivyo. Mwimbieni Mungu aliyewaumba. Unaona? Mwimbieni Mungu aliyewaumba. Lakini watu wengi sasa tunaacha njia. Unaona? Na wengine tena wanasema wanamwimbia Mungu. Basi kwamba labda wameponyoka kwa ibilisi wanamwimbia Mungu, lakini wanamwimbia Mungu huku wamevaa machukizo. Unamwimbia Mungu huku mwanamke umevaa suruali. Unamwimbia Mungu mwanamke huku umevaa mawigi, umesuka na hizo nywele zako. Huyo siye Mungu wa mbinguni unayemwimbia. Wana wa Asafu walimwimbia Mungu kwa usafi na utakatifu. Mnapokwenda kuhubiri au kuimba, mmevaa au makorokoro kichwani, Mungu anachukia. Unajua Mungu mpaka anaposema anataka kupiga sehemu, kuna mambo yanayomkasirisha Mungu. Ametuumba tuko original, tunajibadilisha. Wanaume wengine hawaridhiki na wake zao ni wazinzi, hawaridhiki. Wanapofanya matendo ya uzinifu, Mungu yanamchukiza ndani ya taifa. Na Bwana alitoa pia ujumbe kuhusu maaskari, tosheweni na mishahara yenu. Mungu hataki rushwa. Alisema watoshewe na mishahara yao, waambieni. Na mimi leo narudia kusema toshekeni na mishahara yenu. Mungu anasema na andiko lipo, watoshewe na mishahara yao. Unajua haya maneno unayasikia leo, lakini kesho yatakuhukumu. Yatakuhukumu kwa sababu Bwana atasema, nilipiga kelele kupitia vinywa vya watumishi wangu, lakini ninyi hamkutaka kusikia. Kwa kuwa sasa hamkutaka kusikia, hivyo tayari Mungu atasimama kukuhukumu wewe. Angalia ni kitabu kile cha Yohana sura ya 4. Ni Luka. Bwana alipokuwa anazungumza kuhusu maaskari, akawa anasema kwamba tosheweni na mishahara yenu. Mungu anapotoa maagizo haya hapa, anakuwa ana lengo la kututengeneza, la kutufanya turudi kwenye njia. Angalia Luka sasa, Luka mtakatifu sura ile ya 3.
Tuanzie mstari ule wa 14. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Hataki rushwa, kudhulumu watu ovyo. Unaona? Mtu unajua unafanya biashara za magendo, madawa kulevya, wewe unachangia kuharibu mili ya binadamu wewe. Kuna hukumu ya Mungu inakuja. Kutubu ni kugeuka, kuacha njia. Mtu unayefanya ufiraji, unayenisikia unafanya ulawiti. Kufanya ufiraji ni makosa mbele za Mungu. Huyo mke wako hukumuoa kwa lengo la uasherati, kwa lengo la ufiraji. Ulimuoa ili muweze kuzaa watoto kwa njia ya utakatifu. Lakini wewe unafanya hivyo. Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Unaposikia habari ya toba ni kugeuka, kuacha vitu unavyovisikia hapa leo. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Wewe mlevi hutaenda mbinguni. Unayesapoti pombe zinatengenezwa, hutaenda mbinguni. Na kiwanda cha bia, ni manager unasimamia viwanda vya bia, hutaenda mbinguni. Aidha ni waziri unayesimamia mambo ya pombe, hutakwenda mbinguni. Huwezi kusema serikali iliruhusu kusimamia huu mradi si wa pombe. Mungu hatambui vitu hivyo. Hii taifa lilikuta, tumezaliwa tunakuta mambo yanaendelea. Tumekuta vitu vingine viko katika uso wa dunia. Hujui aliyevianzisha ni nani. Mungu hajaanzisha pombe. Na ndio maana unaposikia ujumbe huu uweze kujiangalia upo kategori ipi ili utubu. Toba ni kuacha dhambi. Toba ni kugeuka, kumrudia Mungu. Unasema mimi na dini yangu, dini bado ni mzinzi, ni mlevi. Hiyo dini imekusaidia nini? Mungu haulizi dini, anachokitaka ni utakatifu. Na wote wanaomkataa Yesu wataadhibishwa vibaya. Utamkataa leo Yesu, utasema huyo ni mtu kama watu wengine, ni kafiri. Sema hivyo sawa, lakini subiri siku ile baada ya hukumu utajua kwamba Yesu ndio alitakiwa kufuatwa. Someni Nyakati na Majira basi. Someni Nyakati na Majira tuweze kujua hasira ya Mungu ni kali sana. Damu zinamwagwa za watu wasio na hatia. Wachungaji wengi hawasemi Mungu aliyowatuma. Tena mchungaji ndani hamasisha watu wafanye dhambi, hata wanakatika viuno kanisani, unamkatikia Mungu. Mungu alikwambia na haja na viuno. Lutu alipokuwa anamwambia habari ya injili ya kuhusu kutubu juu ya Sodoma na Gomora, alionekana ni kama anayecheza machoni pa wakwezi. Kumbe kucheza machoni pa wakwe ni jambo la hovyo, si ndio? Je, mbele za Mungu ndio unataka ulete watu wanakatika viuno? Mungu ameshasema anayemkosesha mmojawapo wa wadogo waaminio yamfaa afungiwe jiwe shingoni la kusagia na kutozwa katika kilindi cha bahari. Ole kwa ulimwengu ni kwa wale wanaoleta mambo ya kukosesha. Mtu anapo katika viuno kwamba anamkatikia Mungu, anawakosesha watu. Ukianza tikisa bodi mtu anakatika viuno, huyo mtu anawakosesha watu. Kuna dhambi ya kukosesha. Yaani hatimaye mtu anaacha kusikiliza ujumbe wa Mungu, anaanza kuangalia viuno, baadaye wanaanza kuzini humo. Ndio maana hata washirika wanaangushana kwa uzinifu, wanapeana mimba ovyo. Unaona? Wachungaji wanadondoka na washirika kwa sababu wanaangushana humo, kumejaa roho ya uzinzi. Wanapokatika viuno hivi makanisani, uzinzi unakuwa unazidi kuenea. Toba ni kwa ajili ya hata wachungaji, mtutubu. Tuache vitu hivyo upesi. Mathayo sura ya 18 mstari wa ule wa 6, tuanzie hapo tusikilize vizuri kwamba maandiko yanasemaje. Bali atakayemkosesha mmoja wapo wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha. Lakini ole wake mtu yule aliletee jambo la kukosesha. Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha ukate, ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono na au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Hivyo viuno mnavyo katika makanisani vinawakosesha watu, kuvikata ni kuacha kucheza miziki hiyo. Kanisani kama vile sehemu ya dangulo, ni kama sehemu ya disco. Ukiingia disco na kanisani hapana utofauti.
Mimi niko kama mchezaji wa disco wakati sijaokoka. Sasa vya disco ukavilete kanisani. Mpaka staili za waimbaji wa bongo mnaziingiza makanisani sasa. Unajua neno kucheza kama kucheza sio kosa, sio dhambi. Unapopiga mikono, unapopiga makofi hivi, hapo unacheza, lakini viungo havikoseshi mtu. Lakini kuna vingine ukianza kuvitikisa vinaleta shida. Ndio nazungumzia hivi. Wameacha kuhubiri kweli, wanahubiri vitu vingine, mafanikio. Heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Watamwonaje Mungu sasa huko wana mawigi kichwani? Wameshamsahihisha Mungu. Watamwonaje Mungu huku bado wanafanya uovu? Wengine ni wachawi, waganga wa kienyeji. Mungu yani mkifa hata watambua. Kwa hiyo neno toba ni kutubu maovu, uchafu, kutubu. Mnatumia mambo ya kuzuia mimba, sio uzazi wa mpango. Kwa hiyo Mungu aliyeweka mwanamke awe na siku zake, Mungu ni mjinga, si ndio? Naongea na wewe daktari ambao unaye support vitu vya namna mbalimbali. Tujifunze tuweze kuelewa. Wanadamu wanakosa kiasi. Ndio maana inabidi waanze kuweka vitu hivyo ili wazidi kufanya matendo yao haya. Kuweni na kiasi kwa kila jambo. Yako mambo mengi sana yanayomchukiza Mungu ndani hata ya taifa. Walioko viongozi, angalieni haki za binadamu. Simamieni mambo kama Mungu anavyotaka, kwa sababu hata serikali Mungu anaitambua. Kwa kuwa Mungu anaitambua serikali, basi enendeni vile Mungu anavyohitaji katika kila eneo. Jikagueni ninyi wenyewe, mtajua labda eneo hili tumepungua, eneo hili tumepungua. Kujikagua na kumrudia Yesu. Sasa wako wengi ambao tunaosikia maneno mengi ya Mungu tunapuuza. Yamkini wewe ni miongoni mwa wanaoishi wanafanya dhambi. Dhambi umezisikia hapo, unazielewa sasa kwamba dhambi ni nini. Wizi, uzulumati, vitu vingi sana vinafanyika, ndio dhambi hizi. Kwa hiyo Mungu anaposema kutubu, sio utubu alafu baki kwenye upagani wako, hapana. Kutubu ni kumpokea Yesu na uokoke. Ndio maana anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiao jina lake, jina la Yesu. Umtaki Yesu sikulazimishi, lakini kwenye hukumu utakuja kujua kwamba Yesu ndiye aliyekuwa kufatwa. Angalia, tangu we mlevi umepata faida gani? Tangu uchukue dawa na kukoboa ngozi umepata faida gani? Tangu ujiweke feki feki mwanamke anavaa hizi suruali umepata faida gani? Mbona sisi wanaume hatuvai sketi? Tungezivaa mngesema hawa ni mashoga. Sasa kutubu ni kugeuka. Unajua kuna wengi na nashangaa wanashindwa kukemea vitu unazo. Tukemee dhambi. Mungu hataki dhambi. Dhambi ndio zinafanya wanadamu watengane na Mungu. Dhambi ndio zinasababisha Mungu hata tangaze kupiga maeneo. Ni dhambi. Kwa nafikiri watu wangekuwa hawaishi maisha ya dhambi, Mungu angekuwa na haja ya kupiga maeneo? Hapana. Ni kwa sababu wengi tumeanza kufuata maneno ya Mungu. Tunaishi kwa kujiongoza wenyewe. Tamaa zinakuongoza kwenye mapombe unaenda. Tamaa zinakuongoza kuvunja nyumba za watu unavunja. Tamaa zinakuongoza kutukana unatukana watu. Tamaa zinakuongoza kufanya machafuko unafanya. Ndio maana Mungu anatandika sasa. Unajua kuna wakati tunatafakari mpaka unasema kwa kweli, kwa hali ilivyo Mungu kusema anapiga, ukiangalia ni halali. Lakini ndugu yangu, mapigo haya ni mabaya. Hatuhitaji haya yatokee. Angalia Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Wewe unasema unaenda kumwomba Mungu, baadaye unaenda kwa mganga wa kienyeji. Unasema unaenda kumwomba Mungu, baadaye unakwenda kwenye pombe, unaenda kwenye masanamu bado. Tuache vitu hivyo. Sasa wewe uliye na utayari wa kutubu dhambi sasa na kuongoza sala ya toba, uokoke leo. Mpokee Yesu ili mambo haya yasitokee. Nazungumza na taifa sasa kwa wakati huu. Hata kiburi cha elimu, hata kiburi sijui cha ubunge cha waziri, hata kiburi. Hizi elimu nilizikuta. Ukishaanza kufa hakuna cha elimu. Angalia mabara mengi ya nje yanayoharibiwa Na vimbunga yanayoharibiwa, kwani hakuna wasomi mle? Hakuna wanasayansi mle? Mbona wanashindwa kuzuia? Je, wewe kiburi cha elimu ndio kikuzuia usimfuate Yesu? Sasa ni wakati wa toba. Mfuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimelisikia, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha kabisa. Bwana Yesu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, liandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Namkataa shetani na kazi zake zote na utumwa wake wote. Bwana Yesu, nipokee kuanzia leo niwe mtoto wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umeniokoa katika jina la Yesu. Sema amen. Utakaa kimya, nitaomba. Baba, katika jina la Yesu, angalia Bwana wanawake na wanaume hawa wamekuja kitubu. Baba, utazidi kuwapa neema na uwezo kushinda dhambi, ili Bwana uweze kuhurumia taifa. Baba, ninaomba Mungu mwenye nguvu ukapate kusamehe taifa, mkoa mmoja baada ya mwingine. Samehe kuanzia ngazi ya rais mpaka ngazi zote katika Tanzania yetu Bwana. Nakusihi Bwana kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, rehema zako zikaonekane, ukampe kila mmoja muda wa kuamka na kutubu kwa kinywa chake mwenyewe sasa. Baba, nakushukuru, nimeomba. Asante Bwana Yesu. Naamini kila mmoja wetu ameelewa kwamba kutubu ni kutubu nini. Asante Bwana Yesu. Pokea utukufu, heshima na shukrani Bwana, katika jina la Yesu. Amen.